Kitu kidogo nimekuja kukwambia. Kiufupi mimi mwanao sasa hivi nimepata mwenzangu, yani namaanisha nahitaji kuishi naye, yani kumuoa kabisa.
Mama, nikiseme kipi au niseme nini? Mm? Mwana kuyataka mwana kuyapata.
Yule ni mtoto wa kike na huyu aliokuwa naye ni mwanaume, wana haki.
Kitendo cha kutembea na mdogo wangu ni sasa na kunizalilisha kwa washikaji.
Ulitaka atongozwe nani? Wewe au mwanamke wako?
Kwa mfano watu wangekuwa wanafuata sheria, ungezaliwa.
Kwa mimi kakaangu akusumbua, si ndio?
Ana haki ya yeye kuchagua mwanaume anayempenda.
Mdomo wako jua utakuponza huo.
Nakwambia nimevuvutuka jeusi, nakwambia kaa pila lalami.
Sio kama sitaki shemeji wa mdogo, mimi sitaki atembee na Lamso kwa sababu zinakuwa kama dharau vile.
Siku zote anafanya kitu yani huwa anafanya tu, lakini mtu ambaye anafanyiwa ndo anaumia zaidi yani.
Waswahili wanasema mchuma janga ula na nduguze.
Atakula peke yake hilo.
Tabia yako hiyo iache, iwe mwanzo na mwisho. Ukiendelea na tabia hiyo utanjua mimi ndo Mtula mlamba nyongo mwana nyakatundu mjukuu Msagala wewe.
Kwa hiyo wewe ulinioa mimi uje unifungie humu ndani unifanye mimi ndo kile kitasa cha mlangoni kwako. Ukitoka unirudi, ukirudi unanikuta, ukienda unaniacha, si ndio?
Kwa hiyo ina maana leo mimi kutulia nyumbani hapa imekuwa gumzo, si ndio?
Hii ndoa uliitaka, ulilazimishwa.
Sasa unapoanza kulalamika hivyo na ikiwa ndoa yenu ndio kwanza na miezi 2, alafu umeshaanza kwa matatizo kama haya. Wewe unafikiri inakuwaje?
Mimi naona tu sasa hivi bora uniruhusu nitafute kazi, nitakaa ndani mpaka lini?
Mwanamke gani hiyo? Jamani. Mwanamke kamaliza. Mwanamke ndaza. Wa nini? Wanawake wako kibao. Kitu gani kwani?